Mechi kati ya Simba na CS Sfaxien imemalizika jioni ya leo katika dimba la Mkapa na kushuhudia Simba wakiibuka na ushindi wa magoli 2-1. Ushindi ambao umeifanya Simba kufikisha alama 6 kwenye group lao. Wanashika nafasi ya pili nyuma ya Constantine ambao pia wana alama 6, lakini wana faida ya head to head na Simba. Constantine watacheza na Bravo muda si mrefu, matokeo ambayo yataamua pia msimamo wa kundi hili utakwaje. Sasa katika mchezo wa leo wa CS Sfaxien, man of the match alikuwa Kibu Denis. Hapa tunakuletea sababu kwa nini Kibu Denis amekuwa man of the match, takwimu zinambebaje mpaka amekuwa man of the match. Kwenye mchezo wa leo dhidi ya CS Sfaxien, Kibu Denis amecheza dakika 90, amefunga magoli mawili, amepiga pasi 21. Kwenye hizo pasi 21 ni pasi 15 tu ambazo zilifika, ni sawa na asilimia 71 ya kupiga pasi kwa usahihi. Hajatengeneza hata nafasi moja, amepiga shots 4 kwenye mchezo wa leo. Kwenye hizo shots 4 alizozipiga kwenye mchezo wa leo ni shots 3 tu ambazo zimelenga goal. Amefanya blocks moja, amegusa mpira mara 41. Katika kugusa kwake mipira mara 41, amefanikiwa kugusa mipira mara 7 ndani ya boksi la mpinzani. Kwenye mchezo wa leo Kibu Denis hajafanya dribbling, amefanya clearance mara moja, ameclear mpira mara moja pia kwa njia ya kichwa, amefanya recovery mara mbili. Mipira ambayo ameifuata juu ilikuwa mipira miwili na mipira yote aliyoifuata juu amewini, ikiwemo goli la kwanza ambalo amelifunga kwa kufuata mpira juu. Hizo ni takwimu za mchezaji bora wa mechi ya leo. Mchezo kati ya Simba na CS Sfaxien, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Tunaweza tukasema kwamba leo point 3 zimetolewa na milioni 300. Tukumbuke Kibu Denis katika dirisha kubwa la usajili alisajiliwa au aliongezewa mkataba na Simba Sports Club, mkataba wa thamani ya milioni 300.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.